Ninasikia tu kuongea faida za fasting, faida za fasting, benefits of fasting. Season hii ni season yetu ya kuomba na kufunga. In these 40 days of power, we are praying and fasting. Si ni kweli? So wacha niongee benefits of fasting kadhaa, na nataka kusoma Mark chapter 9, Mark chapter 9. Kuna kitu kilitendeka pale Marko mlango wa 9. Na kuna mzee alileta mtoto wake kwa wanafunzi wa Yesu ili wamponye. Nataka tu kuparaphrase hiyo maneno alafu niende kwa ule mstari nataka kusoma. Na wanafunzi wa Yesu, verse 17 inasema, mstari wa 17 inasema hivi, verse 17, then one of the crowd answered and said, "Teacher, I brought you my son." Okay, "Teacher, I brought you my son who has a mute spirit." Acha niendelee. Na Bible inasema, and whenever he taketh him, he teareth him down. Na Bible inasema ya kwamba, angalia mstari wa 18, verse 18. So I spoke to your disciples and they should cast it out. Nasoma tu kwa haraka maana time si nyingi pale chini. And they should cast it out, but they could not. So sema nimeleta mtoto wangu kwa sababu hapo mbele nilikuwa nimeleta hii kijana kwa wanafunzi wako wamtoe hii pepo. Hiyo pepo ilikuwa inaangusha kale katoto chini, kanatoa pofu. Rudi mstari wa 18, verse 18, ili tuweze kuelewa scriptures. Rudi mstari wa 18 tafadhali, wewe ambaye unatuelekeza. Okay, inasema hii pepo ilikuwa inashika katoto inakaangusha chini, kanatoa pofu kwa mdomo, anashikana meno yake, ni kama kifafa, tunaweza kusema ni roho ya kifafa. Lakini wanafunzi wa Yesu hawakuweza kutoa hiyo pepo. So mzee anasema nimeleta huyu watoto, hii kijana kwako ili umponye. So if you follow that story, Yesu alisema verse 19 kwa hao wanafunzi, "Oh faithless generation," verse 19, "Oh faithless generation, how long shall I be with you? How long shall I be with you? Bring him to me." So the key word there ni ya kwamba nyinyi mnaletewa mtoto mponye, mnashindwa. Hivyo ni kumaanisha imani yenu hakuna, hakuna imani. So I want you to note that this morning kwa sababu that is very, very important. Unajua bila imani hatuwezi kufurahisha Mungu, bila imani hatuwezi kufanya kazi ya Bwana. Bila imani hakuna kitu tunaweza fanya without faith. So akasema you are faithless, sioni imani yenyu na sijui nitakuwa na nyinyi muda gani. Na sitakuwa na nyinyi siku zote. So ile kijana akaletwa na lile roho, mstari wa 20, mstari wa 20 Bible inasema, then they brought him to him, and when he saw him, immediately the spirit convulsed. Kamshika ile roho, and he fell on the ground and wallowed. Mnaonanga watu wakifanywa deliverance. So akaangushwa chini na roho, akagaragara pale chini, akatoa pofu. And then verse 21, ile spirit ikamwacha. Na akauliza, wakati hiyo roho inafanya hivyo, Yesu akauliza wanafunzi ule mzee, ni nini inatendeka? How long? So he asked his father, how long has this been happening to him? And he said, from childhood. Are you following the story? Yeah, fuateni tu hiyo story. Ni nzuri. Anasema you are faithless. Alafu pepo hiyo ikiona Yesu, kuona tu Yesu, inaangusha kijana chini, kana convulse, pofu inaanza kutoka. Anauliza mzee, baba yake, hii ni kwa muda gani? Hiyo ni ile imeandikwa pale. Ni kwa muda gani? Kutoka akiwa mtoto. Sasa ukifuata hapo, Yesu anaongea habari ya believe in verse 23, kwa sababu sitaki kuendelea sana. Kuna mstari nalenga so that you may be able to fast for impossible things. Jesus said unto him, if thou cast, verse 23, Jesus said, if you can believe, all things are possible to whom who believes. Sasa ukiamini, Hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu yoyote ambaye anaamini. Kumbukeni pale juu amewaambia hawana imani, you are faithless. But I want you to believe, ili mambo makubwa kama hayo yaweze kutendeka. Angalieni verse 29 kwa sababu ya time yetu ni kidogo. And he said unto them, this kind can come forth by nothing but by prayer and fasting. So walipoendelea kujibizana, akawaambia kile kimeshindwa ama kile nyinyi mumeshindwa kufanya ni kuwa na imani. Na pepo kama hii haiwezi toka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe. Isipokuwa kwa kufunga na kuomba, kwa kuomba na kufunga. Kwa hivyo tunaona kuna faida za fasting pale, kujinyima kula chakula. One thing that we are seeing there before nielezee verse 29 ya kwamba unaongezea imani yako, unaongezea imani. Na Yesu hawezi kuwa anaongea hivyo bila kujua ya kwamba when people fast they don't eat food, wanaondoka katika the natural world, wanaondoka katika ulimwengu wa kawaida, wanaingia katika ulimwengu wa kiroho. Imani ni kuondoka katika ulimwengu wa kawaida. Amen. That is faith. Ndiposa imani, ukisema kitu kwa imani, hauangalii the natural things. Unaangalia vitu ambazo ni supernatural, vitu ambazo sio za kawaida. Sasa Yesu anasema you are faithless, hamuna imani. Na ili muongezee imani yenu, imani yenu iwe nyingi ya kutoa pepo kama hii na kufanya deliverance kama hii, lazima mfanye maombi na kufunga. Not clearly, maombi na kufanya nini? Na kufunga. Kuna watu wazuri sana katika prayer, maombi. They can shout, they can pray with a loud voice, they can walk praying, lakini inapofika fasting wanashindwa. Kuna watu wazuri sana, they can pray for 2 hours, 3 hours continuously, lakini hajawahi kufunga. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba imani yako iko katika level fulani. One of the benefits of fasting, inainua kiwango chetu cha imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mambo ambayo ni impossible. Unaona vile Yesu anasema ya kwamba mstari wa 23, Jesus said unto him, if thou can't believe, if you can only believe, all things are possible to him that believeth. Kama unaweza kuamini. Na wanafunzi wake na ule mzee anazungumzia watu wote, sema kama mwanadamu anaweza kuamini, hakuna jambo ambalo atashindwa na kulifanya. Asifiwe Bwana Yesu. This kind of faith ambayo Yesu anazungumzia hapa hailetwi tu na kusema ama kusoma neno. Unajua faith, Romans inasema faith comes by hearing and hearing the word of God. Kuna imani ya aina ingine ambayo unaongezewa imani kwa kufanya fasting na kuacha kula chakula. Simseme haleluya. Sasa wewe unaona kuna mambo ambayo haijawezekana kwako, unaiangalia tunasema nitaomba, nitaomba, ninaomba. Hiyo maombi yako ongezea kujinyima. Ukijinyima kuna vitu zingine utasongesha mbele. Kama mwaka huu kuna vitu umeangalia for a long time hazijawezekana, ukaona ni hindrance, ukaona ni limitations, ukaona ni barrier, ongeza moto kidogo, inaitwa moto ya fasting. Utafaulu. Mwaka huu ni mwaka wetu wa answered prayers. Amen. Kama kuna resistance yoyote katika maisha, because this was a resistance. Wanafunzi si ya kwamba hawana roho, wako na roho. Wao waliomba tu maombi, walikuwa wameonyeshwa na Yesu kutoa pepo. Ukitaka kutoa pepo unainyoshea labda kidole. Sijui vile alikuwa amewafundisha. Mnaona vile watu wengine wanatoa pepo, wengine anapiga mtu kofi. Sasa whatever the method is, wengine wanasema toka toka mara nyingi. Sijui Yesu alikuwa amewafundisha nini, lakini walipoletewa hiyo pepo haikuenda, ilikataa, iling'adhia. Sijui kama kuna kitu imeng'adhia. Mnajua kung'adhia ni kitu ambayo ni stubborn. Stubborn kabisa, ina resist. Na una uwezo, you have power and authority. Inua kiwango chako cha imani kidogo by fasting. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinyamazie vitu ziendelee tu ati kusema hii ni normal kwa watu wote. Hapana, si normal kwa watu wote. Yesu anasema ukiamini tu, if you Only believe. Na hiyo believe ni uache kula chakula. Mungu aone unaamini. Some sacrifice. Unajua tunapozungumza generally kwa sacrifice, sacrificing our lives. Sacrifice kubwa sana kwa watu inakuwa ni sacrifice ya miili yao. Hallelujah. Yesu sacrifice yake kubwa, alifanya fasting ya 40 days alafu akaingia huduma. Lakini ili tuokoke, ni kitu gani Yesu alisacrifice? Si ni mwili wake on the cross. Na wewe ukiweka mwili wako msalabani kwa siku mzima, kwa siku mbili, hiyo ni kusema unanyima mwili chakula, unaunyima maji, unaunyima kulala, something will happen. Hata kama kitu ni stubborn namna gani, you can bring it down. Praise God. So Yesu anasema waongezee imani yao. Na tena number 2 akasema this kind can, verse 29 please, tuwekee verse 29 nasema akawaambia namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Angalia vizuri. So he said to them, this kind cannot come out by nothing but by prayer and fasting. Kwa hivyo faida moja ya fasting, mkumbuke, inaongezea imani yetu. Imani yako. You feel very close to kuna wakati ni tulitoka kufunga, tulikuwa na mazoea ya kwenda baada ya kazi Friday jioni, tunaenda Karura Forest huko. Tunaenda jioni ya Friday after kazi, tunalala huko the whole day na Saturday yote, tunatokea Sunday morning. Ilikuwa ni habit yetu. Na nilikuwa nafanya kazi tu, lakini so najua weekend, Friday night, the whole of Saturday and Saturday night mpaka asubuhi. Unajua kila mtu ako na msingi wake wa zamani. Alafu Sunday morning tunatokea, tunaenda kanisa, tunaoga, tunaenda kanisa, tunaenda kufanya ibada, tunaenda kuongoza, tunaenda kupanga. And now that time nikasikia imani yangu imeongezeka sana. Faith, ukifuga unasikia imani yako imeongezeka. Na kulikuwa na mwenda wazimu moja kwa hiyo estate yetu, mwenda wazimu. Na nikasikia, nikaambia wale vijana wengine, hii mwenda wazimu hii Mungu amenisaidia. Sikusema Mungu ameniongelesha. Tafadhali wakati mwingine usemaye Mungu ameongea, kama hajaongea, amekusaidia. Simuseme amen. Unajua kuna watu wanakuwa very spiritual, sema God has spoken to me. Tukiendelea kukufuata amekuongelesha nini hata unasema haujui. Wewe sema Mungu amekusaidia. Nimesikia touch, nimesikia imani imeongezeka ya kwamba huyu mwenda wazimu anaweza pona. Unajua sijawahi kufikiria hivyo tena. So tumetoka tu kwa maombi asubuhi na nikawaambia najua vile tutafanya next Friday. Tutaenda tumchukue, tumuingize kwa karumu ya kanisa. Tuseme kama hii ka prayer room. Kulikuwa na ka prayer room kwa hiyo kanisa ya KAG pale Huruma. Kulikuwa na ka prayer room. Tutamweka hapo ndani. Na mimi nahisi na ninasikia kabisa huyu mtu tutamtoa pepo. Ni mtu tulikuwa tunajua kwa muda mrefu na tulikuwa tunajua watu wao. Hii pepo itaenda. Simuseme amen. Sasa imani imeongezeka. Ninaanza kufanya vitu ambazo mtu hangefanya mtu wa kawaida. In fact wengine wenyu mkiona mwenda wazimu sina mnamuondokea. Sema he, we. Hata wengine mkiona umbwa. Umbwa tu unaiondokea, tutaki kukutana na umbwa. Sasa nikasikia huyu mtu tunaweza kumponya. Nitamalizia hiyo story maybe wakati mwingine, lakini haikuenda vizuri. Tulichukua kijana tukafugia kwa room tukiwa vijana watatu na tuna mwenda wazimu mogoroki kabisa, tuko naye ndani na tukafunga milango na tukaanza kusema in the name of Jesus, the power of the blood of. Sasa usifikirie ati Yesu hana nguvu na maneno hiyo haina nguvu, iko na nguvu, lakini inatakaga gia ingine inaitwa fasting. Na ni Biblia inasema hivyo. Kama Biblia ingekuwa imeandika fasting, hatungefanya hiyo discipline. Ni vizuri tuelewage, ni Biblia huwa inatuongoza, sio sisi. Kuna vitu zingine naturally you cannot do. Kama kujinyima chakula si rahisi, lakini Bible imesema tujinyime. So in the name of Jesus, katika jina la Yesu, saa 9 usiku, saa 9 kulikuja wenda wazimu wengine, hatujui ni wangapi, lakini there were many. Walikuwa wengi, sijui waliitana kutoka wapi, maybe all the Mathare Valley. Wakakuja hapo.
Na mawe na miti. Kile tuliona hatujawahi kuona tena na sijawahi kujaribu tena. Walipiga hiyo kanyumba, window panes zote zikaanguka, madirisha yote wakavunja vioo. Nyinyi mũngĩka atĩa? Si tulishikwa na uoga? Tulishikwa na uoga. Tuko ndani na mwenda wazimu, tunajaribu kumdeliver, lakini pepo zimeitana. Pepo zime reinforce themselves. Zimetiana nguvu, zikakuja. So tulifungulia mwenda wazimu. Anyway, that is the story. Tulifungulia mwenda wazimu, akafanya nini? Tukabaki tukiwa safe. Tukaona tutauawa hapo ndani. They were very violent. Piga. Pepo huwa zinaitana. Usifikiri, usichezage na mapepo wakati mwingine. Vile sisi tunaweza kuitana kwa maombi, pepo pia zinaweza kuitana zikusanyike for their cause. Ni spiritual world. Ni vizuri kuona ulimwengu wa roho. So tukaachilia mwenda wazimu. Lakini mnaona niko na point mzuri. Imani yetu ilikuwa imeongezeka. Kaliki. Uliza mwenzako kwani ni nini? Hata kama hatukutoa hiyo pepo, sisi tuliita mwenda wazimu na tukafugia. Hiyo ni kitu ambacho hauwezi kufanya without faith. Sasa one of the benefits ya fasting, itaongeza imani yako. Na imani yako ikiendelea kuongezeka, utaanza kufanya impossibles. Watu watashindwa, hizi vitu unafanya namna gani? Una survive aje? Kwa hivyo wĩtĩkio wa mũndũ, imani ya mtu huwa inaongezeka as you do fasting. Na utakuta ya kwamba you are saying things, you are doing things, you are attempting things ambazo kwa njia ingine naturally haungeweza. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi ni ya muhimu na fasting inaongeza kitu kinaitwa imani. Okay, kuna impossible situations, vitu ambazo umeona katika maisha yako maybe haziwezekani. Yesu anasema this kind, this kind. Kuna aina ya problems, kuna aina ya issues ambao unasema mimi naona hii ni ngumu sana. Hiyo kitu ndio unaoimulika na fasting. Haleluya. Usinyamazie. So kuna baraka unatafuta siku nyingi na hauwezi kuomba tu. Niombe pamoja uchanganye na fasting. Na ninaomba wengine mtengeneze discipline ya kwamba hiyo siku umechukua iwe siku yako ya kuomba kila wiki. Hautakufa. You will see results. Imani yako itaongezeka. Hautakuwa dada wa kawaida, hautakuwa mama wa kawaida, hautakuwa mzee wa kawaida. Utakuta ya kwamba you are sensitive now to the things of God. Psalms 119, ninakimbia hapa, so that's only one thing but ningependa kusema this morning. Psalms 119 verse 37. Psalms 119 verse 37. Turn away my eyes from looking at worthless things and revive me in your ways. Let's read another translation. Kidogo tu, hiyo iko sawa. Turn my eyes from looking at worthless things. Ingine inasema, give me life in your ways. Turn my eyes from worthless things. Give me life through your word. So fasting inakusaidia vitu zingine ambazo tunafikiria they are very important to us, mambo ambayo tunafikiria ni ya muhimu sana kwetu, unaweza kuta ya kwamba sasa macho yako inaondokea. Inaondokea. Kuna watu naturally we are tunapenda anasa. Watu wengine tuko na kiburi. Watu wengine tunapenda jina kubwa. Watu wengine tunapenda kutambuliwa. Na there may not be sin, inaweza kuwa si dhambi ndani yake, lakini kuna vitu zingine utaanza kuona they are worthless. Worthless ni kusema utaona haina umuhimu wowote. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapenda beauty, kuna watu wanapenda urembo, kuna watu wanapenda fame, all these kinds of things. Ziko ndani yao. Sasa David anasema, and this is a man of prayer, anasema saidia macho yangu. How can you be transformed that way? Unawezaje kubadilishwa na njia hiyo ya kwamba macho yako itaondokea worthless things? Zile vitu zote watu wanazienzi, watu wanafikiria they are important, watu wanafikiria kwamba they cannot do without them. Through the power of fasting utaanza kuwa na mind shift.
Macho yako ianze kuangalia vitu na njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Alafu asema give me life. Give me life through your word. So macho yako huwa inabadilika. Kuna vitu ambazo watu wengine wanapenda sana. Wakati uko fasting una realize ya kwamba hiyo kitu umeanza kuona si nzuri, si nzuri. Fasting inafanya uwe sensitive, ukaribie Mungu, uwe na uwezo wa kuona vitu na njia tofauti. Hallelujah. Worthless things ni vitu ambazo watu they think they are valuable, valuable so much. Unakuta ya kwamba mtu anaweza kuspend a lot of time on mambo ya ulimwengu, lakini hana time hata kidogo ya mambo ya Mungu. Matthew 13 verse, let's look at verse 22. Matthew 13:22. Hii sasa ndizo Yesu alikuwa anasema kuna watu wanapendwa mbegu ya neno la Bwana linapandwa ndani yao, lakini unakuta ya kwamba hawawezi kusonga mbele. Kwa nini? Now he who received seed among thorns is he. So hii haikuwa tu mashamba, hii si mashamba ati ya kama hii tunapanda mbegu, ilikuwa ni mioyo ya watu. Amen. Na vile wanapokea neno la Bwana. Akasema yule alipokea mbegu katikati ya miiba is he who hears the word. And the cares of this world, the cares of this world. Kuna watu wengine hata wako wagonjwa, wako na depression, wako na issues gumu sana, maana they care a lot, they wanajali sana mambo ya ulimwengu huu. Hata ndio hiyo one of the reasons why people do not give thanks. Watu hawashukuru Mungu because their focus is nipe, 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 na focus yao wakati mwingine haiko niondolee, niondolee. Kuna wakati ukifanya fasting, Mungu hatakupa, ataondoa vitu zingine. Najua hiyo haijaenda mzuri. Mungu badala ya kupatie anaondoa some things. Zile wewe ulikuwa unafikiria, sio sisemi ya kwamba akuondolee kazi ama akuondolee pesa. Kuna tamaa zingine ambazo wewe ulikuwa unafikiria they are worthy of your pursuit. When you fast, Mungu anakuambia hii ondoa. It is not important. Inaitwa worthless. Ni wakati neno la Mungu limepandwa, unaanza kudanganywa na the cares of the world, mashughuli, masumbuko ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. And deceitfulness of riches. Unakuwa na udanganyifu wa utajiri. Unakuta ya kwamba hata watu wengine wakifast, when we say it is a year of answered prayers, watu wengine hawaangalii personal barriers zile zinawasumbua. Watu wengine wanatafuta God give me, add me something else, niongezee kitu. Hawaangalii inside ndani yao waone, ama naongea hivi generally, na inastahili kuwa hivyo. Unaangalia ndani yako, unasema ni kitu gani ambayo Mungu akiniambia niache na ni macho yangu ilikuwa inakitazama, nitaacha. Asifiwe Bwana Yesu. It is very very important for you to understand. Ukielewa hiyo, utachukua fasting na itakupeleka the other level. It's not only receiving, kuna wakati Mungu ana take, he takes away. Anaondoa the cares of the world, unalala. Anaondoa deceitfulness of riches, udanganyifu wa mali ya dunia hii ambayo huwa inakuja ina choke the word na neno la Bwana linakuwa unfruitful in you. So naongea hiyo Psalm 137 nikikuonyesha ya kwamba kuna wakati Mungu anakusaidia in fasting. Focus yako ilikuwa kwa jambo fulani, Mungu anakuambia that is not the direction you are supposed to take. That is a worthless, worthless path. Hiyo barabara unajaribu kushika haifai. Asifiwe Bwana Yesu. Maybe hata kuna kitu umesumbukia sana, Mungu anaweza kukuambia sasa wachana nayo because I have another door. Niko na mlango mwingine ambao nimekufungulia. Hallelujah. Praise God. And then he's Psalms 139, hiyo 118, 119 verse 37, anaenda upande ule mwingine, anasema nini? Anasema wacha sasa unipatie uzima Go back to Psalms 119 verse 37. Nipe uzima upatikanao katika njia zako. And revive me in your ways. Another version inasema, give me life. Give me life. Nipe uzima utokanao na neno lako. Help me. Nisaidie ya kwamba in me nitaanza kuona zile mambo ambayo wewe Mungu unaona. Kwa mfano, kuna watu ambao mnastahili muondoe macho yenu kwa vitu ambazo Mungu hataki, alafu muanze kuangalia kwa kile Mungu anataka ufanye, akupatie uzima. Kwa mfano, kuna watu hapa baada ya fasting you become more, more holy. Mbona hakuna amina? More holy. Ukute ya ai, kuna vitu niliacha. Kuna matamaa nilikuwa nazo zikafanya nini? Zika evaporate. Wacha niseme zika evaporate, zikaenda tu zikiendaga. You can do your own deliverance. Unaweza jifanya deliverance mwenyewe. Bwana asifiwe. Wengine waanze kusikia, niko na tamaa ya kufanya kazi ya Bwana. Utaanza kusikia hivyo, I want to do the work of. Kumbe Mungu aliniita tangu mwanzo niwe kitu fulani. Macho yako umeondoa kwa worthless things ambazo hazina uzima, Mungu akakupeleka hivi, akakurevive. Nirudishie scripture tafadhali. Akakurevive kwa kazi yake, akakupatia uzima. Inasema preserve my life according to your word. Nyingine ilikuwa inasema ya kwamba give me life, nipe uzima. Naomba itendeke hivyo katika jina la Yesu. Hallelujah. So fasting ndio inafanya ukaribie Mungu, uanze kuona vizuri. Wengine mtasikia Mungu amekupatia kipawa. Kipawa kishuke katika jina la Yesu. Some of you mmesema hata sijuagi roho anaongeagaje na kujazwa. If you fast, macho yako inaondolewa kwenye carnality, mambo ya mwili, unaingia katika ulimwengu wa roho, unapata gift, unapewa life na Mungu. Unakuta kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuingia katika maisha yako kwa urahisi. Amen. Hata ukiombewa Holy Spirit, unakuta kwamba nao unajazwa kwa haraka because you are very sensitive to the Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine huduma inazaliwa, huduma tu inatokea. Nasema, sikuwa najua. Kwa hivyo macho yako inaondolewa kwa mambo ambayo haisaidii, useless things. Mungu anakuweka macho yako kwa vitu ambazo zinapeana uzima. Hallelujah. In other words, your walk with God is enhanced. Angalia Luke chapter 1 verse 15. Benefits of fasting. Luke chapter 1 verse 15. Inaongea kuhusu John the Baptist. Our walk with God is enhanced. So unakuta ya kwamba macho yako polepole, kuna vitu ulikuwa na value inaondokea. For he will be great in the sight of the Lord. He is never to take wine or other fermented drink. He will be filled with the Holy Spirit even before he is born. Sasa kuna vitu ambazo John the Baptist alikanywa mapema ya kwamba hatakuwa na kileo katika mwili wake. Drinking wakati huo haikuwa problem. Ningependa niwaambie hivyo, hata kule Israeli hauwezi kuona mlevi hata moja kwa barabara. You cannot, kwa sababu wao wanafundishwa tabia mzuri, ama how to drink well. Wacha niseme hiyo, how to drink well, jinsi ya kunywa vizuri. Hawakunywi ovyo ovyo kama sisi wa Afrika. Mwafrika kila kitu anakulaga ashibe, si ndio? Ugali kubwa ashibe, pombe nyingi alewe. Mbona hamsemi amina? Nyama unajaza nyama tray mzima mpaka ukisikia hutaki ndio unaachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ona kwa andũ matigaga kũrĩa nĩ kuboeka. Anawacha kukula maana ameboeka. Si kushiba, ni kuchoka, anaachana nazo. Sema nimechoka kukula. Huyo ni Mwafrika. Lakini wale wanafundishwa how to do things, how to do. So drinking was not a, lakini Mungu akasema you will fast. Ukisoma hiyo inasema you will fast drinking, hautakunywa. Na wewe sasa utakuwa mighty in the spirit. Ilikuwa sacrifice. Mkumbuke John the Baptist alikula nini? Locust and honey. Wewe hiyo diet sasa sijui ni diet ya aina gani. Miaka hiyo yote anakula nzige na asali. Hey. Na yeye power. Semeni power.
Semeni 40 days of power. 40 days of power. Lazima ziwe kuna kujinyima. 40 days. Hizo siku zote alihubiri ni locusts and honey. Na yeye watu wanaenda kwake, si yeye alikuwa anawaendea, walikuwa wanaenda mapolisi, malawyers, watu wakubwa wanaenda. Hata Yesu mwenyewe alienda kubatizwa na John the Baptist. The power of fasting. Amen. Lakini diet nayo, unaonaje hiyo diet? Hiyo mix iko aje? Hallelujah. Na unajua generation hii tuko si ni generation ya watu wana, especially matowns nyingi. Wacha na Gishagi. Gishagi hakuna shida. Lakini towns watu wengi wanafundishwa mambo ya diet. Hata kuna kanisa moja nilienda nikakuta subject yao siku hiyo wanafundishwa jinsi ya kukula vizuri. Na ni stewardship, si ndio? Stewardship of the body, maana tuko kwa mwili. Wanaambiwa hizi na hizi na hizi na hizi. Nikasema hapo sipati kitu. Unajua kuna vile wewe unaweza kusikia nimeweka ibada hapa ya kuwafundisha jinsi ya kukula vizuri na hata chakula hauna. It's not my concern. Hautari na hiyo utaanza kusikiliza ati usikule bacon. Bacon hata hujawahi jua ni nini. Ati unaambiwa hiyo wachana nayo, sijui iko na nini. Na wewe unauliza si ikuje tu. So hiyo ibada is not working. Hiyo ndio issue ile iko sahi. Watu wanafundishwa in many towns, major towns, habari ya kukula. Si ni kweli? Jinsi ya ili wasiwe na sukari. Maisha hiyo ya nini? Na kumbe fasting wange fast, wangeishi vizuri. Wafundishwe fasting. Simseme amina. Watu wengine sukari ambayo inasumbua wewe ni eating habits. Kwa hivyo mjue pia kuna health benefits. Ni eating habits. Unaona katoto kadogo hivi kanakaa kama niseme ama nisiseme. Katoto kadogo hivi kako obese. Unasikia mtoto ako na sukari. Kumbe mama anampatia bread mzima. Na akakilia kanaendelea kupewa. Unakaambia hapana. Unakapatia balanced diet. Ati huyu anapenda mkate na keki, keki ya birthday anakula peke yake yote. Mtoto mdogo. Na hauoni hiyo ikiwa ni shida. Sukari inapanda. Mungu awabariki. Nasema Bwana awabariki. So fasting, hiyo verse nimesoma inasema this kind. Hata ndiye niangalia video ingine ya wazungu ati walikuwa wanapona, ati hawawezi kutembea. Sasa mhubiri anafanya mkutano ya healing maana hawawezi kutembea. Nikaangalia nikaona wote ni wanono. Analetwa na wheelchair, anakaa kama ako na kilo 100 kadhaa. Sasa huyo hata si hastahili kushida akiambiwa anafanya muujiza, aambiwe wewe enda ufast. Go and fast. Go and fast. Bwana Yesu asifiwe. Aende afunge kula chakula. Ako overweight. Asi muujiza sasa anasema anafanywa muujiza wa kufanya nini? Wa kutembea. Anaambiwa start. Ukiangalia kiero yake hii mguu yenyewe unaona huyo anastahili kuambiwa wachane na chakula kidogo. Si tu Mungu atubariki. Iko na health purposes. So Mark hiyo nimewasomea inasema this kind. Mtu aseme this kind. Na wewe lazima uandike kwa notebook yako what that kind of a thing ambayo imekalia wewe. Kitu ambacho umeona ni stubborn spirit. Kitu ambacho hakiondoki kinahitaji maombi. Amen. Kuna tabia zingine uko nazo zinahitaji prayer. Deep rooted problems zimeingia ndani sana. Deliverance zingine ni za generation. Kule tumetoka. Si mnajua hivyo? Kule tumetoka watu wetu. Sasa hiyo kitu hautaichukua juu juu ati ikwishe. You need to fight. Fight. Hallelujah. Nasema hallelujah. So unahitaji deep commitment. This kind si kama ile ingine mlitoa. Inaonekana kuna ingine walikuwa wametoa, lakini nasema aina hii ninapoiangalia ni ya zamani. Ni kitu kinahitaji nini? More power. And how do you receive that power? It one needs more faith. How do you receive that more faith and more power? Through fasting. Hallelujah. Sasa Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Is that only one thing that nimesema asubuhi ya leo, but that's a very powerful thing for you to do. Amen. Wewe uende uangalie, Uendelee kufunga, kujiuliza ni nini hiyo moja ambayo mimi imenisumbua katika jina la Yesu. Inamisha uso wako tuombe.